Kwa mengi, subscribe tafadhali. AFRIKA imesema hapana, haiwezekani. Hebu utu utumike kwa kila ambacho kinaendelea katika taifa la Urusi, hasa kinachoitwa basi vikwazo. AFRIKA imebakia na umoja ambao sio wa kawaida, hasa dhidi ya kila ambacho kinaitwa kwamba kuzidi kuonyesha sapoti kwa mataifa ya magharibi pamoja na Ulaya ambayo anazidi kuweka vizuizi vikubwa sana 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 sana, ili tu Urusi asiweze kuishi kama jinsi ambavyo zamani alipaswa kuweza kuishi. Na magharibi pamoja na Ulaya, nchi zake zote hizo hazitaki Urusi aweze kurudi katika hali yake, zinataka tu awe na changamoto kubwa sana, hasa ya madhara ya kivita, abaki ukiwa kivita, azidi kushambuliwa, apate maadui wengi sana. Ndicho ambacho magharibi pamoja na Ulaya inakihitaji. Inataka Urusi ishambuliwe kiuchumi, kisiasa, kijamii na kwa njia nyingi sana, lakini AFRIKA imesimama. Miongoni mwa kitu ambacho ni kizuri sana hapa kimeweza kuonekana kutoka AFRIKA ni hiki hapa. Miongoni mwa nchi ambazo zimeweza kupiga kura zenyewe zimeonyesha kwamba hakika zitapiga kura, lakini bado tu tutabakia na msimamo wetu ambao una afya kweli kwetu na kwa watoto wetu na kizazi chetu cha baadaye. Hazijaangalia vita, ila zimeweza kutengeneza muono wa baadaye. Ni hiki hapa, ni kwamba kati ya nchi 54, nchi 9 zenyewe zilijizuia kuweza kuzungumza chochote kile, zilikataa kabisa. Sio hivyo tu, nchi 23 zenyewe ziliweza kukataa kuweza kupiga kura yoyote ile. Hata hivyo pia nchi 11 nazo vivyo hivyo zilikuwa na maono kama ule wa nchi 23, lakini pia nchi 11 ndizo ambazo ziliweza kusapoti kuonyesha kwamba basi eneo lolote ile basi naweza likatendeka. Lakini basi unaweza kuona kura nyingi sana ambazo ziliweza kutokea katika kipindi cha mkutano wa Umoja wa Mataifa ili kuweza kuiondoa Urusi kwenye Baraza la Haki za Kibinadamu kutokana na kile ambacho imezidi kukifanya huko nchini Ukraine, hasa katika mji wa Kiev, Mariupol, lakini pia katika miji mingine ambayo inaunda taifa hilo, kwa mfano pia Dnipro. Yote hayo yameweza kufanya vizuizi na vikwazo viweze kuwekwa na mataifa mengi sana, lakini wengine wamekataa, hasa bara la AFRIKA. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni REBEAN Media. Asante sana kwa kuichagua kwa sababu imebakia sehemu ya maisha yako.